Ushindi sio muujiza. Ushindi ni watu, ushindi ni kura, ushindi ni kukusanya nguvu, ushindi ni umoja wetu. Tunatambua hapo katikati mmejengewa hofu, mmetishwa hili na lile, lakini hakuna nguvu iliwahi kushinda umoja na nia thabiti ya watu wanaotaka jambo lao, jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu analibariki, jambo la heri, jambo la kutaka kiongozi ambaye atashirikiana nao kuleta maendeleo. Kwa hiyo watu wa Milola, naomba niwatie moyo, naomba niwatie ujasiri, naomba mpeleke salamu zetu kwa watu wote wa kijiji hichi cha Milola A, kina mama, vijana, wazee, wajitokeze kwa wingi kumpigia kura mgombea wetu. Lakini sio kupiga kura tu, tunataka mwenyekiti ambaye ataweka rekodi ya kushirikiana na wananchi wa Milola kuleta maendeleo. Ninaambiwa hapa hiki kijiji hakina ofisi. Ni kweli si kweli? Naambiwa maji nayo mnatozwa shilingi 1500 kwa unit. Mradi ambao wananchi mmejitoa, mmeujenga, mlitaka sasa muanze kupata maji, lakini sasa hivi mnatozwa. Na mradi wenyewe hamjui ni wa nani. Fedha zinaenda wapi jamani hizo mnazozilipa? Wengine ni vigumu kulipa bei hiyo ya maji. Maji ni uhai, maji ni huduma ya msingi kwa wanadamu. Naambiwa hapa hakuna kituo cha afya kwenye kata hii. Watu wachache wanabaki hapa kupata huduma ya afya, wengine wanaenda nje ya kijiji hiki na hata jimbo hili kwenda kutafuta huduma za afya maeneo mengine. Tunataka ndugu yetu Abdalla Shedafa atakapopewa ridhaa na wananchi wa kijiji cha Milola A awe mstari wa mbele kuhakikisha anafuta hizi kero zinazowasumbua watu wa Milola. Lakini jingine naambiwa Milola hapa tembo ndo kwao. Watu wamekimbia Milola, wameacha watoto, wameenda kulima maeneo mengine, kwa sababu hapa ukiweka mazao chini kwa ajili ya kilimo, tembo nao wanatembelea. Watu wanakuwa maskini, shauri ya wanyama waharibifu. Watu wa CCM wameshatuambia tembo mmoja ana thamani sawa na watu 100. Aheri afe mtu kuliko afe. Tunalinda tembo zaidi. Na jana amezikwa mtu, naambiwa Milola hapa, kijiji cha mbele. Sasa ndugu zangu watu wa Milola, tunataka mwenyekiti wa kijiji ambaye atashirikiana na wananchi, atahakikisha ulinzi wa watu na mali zao. Watashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba wanyama hao waharibifu wanabaki kule wanakoishi wao na huku tuishi sisi, sio waje kuishi huku na sisi walete uharibifu. Ni kazi ya mwenyekiti wa kijiji kuhakikisha usalama wa wananchi, kuhakikisha mali za wananchi ziko salama, kuhakikisha wanyama waharibifu hawavurugi usalama na hawahatarishi maisha ya watu hapa kijijini. Sasa kiongozi ambaye yuko tayari kufanya kazi hiyo mnaye hapa. Tunachotakiwa ni hatua ya kwenda kumchagua na kuhakikisha kwamba atashirikiana kuondoa hii kero ambayo inakimbiza wananchi wa Milola kufanya kazi hapa na kwenda maeneo mengine kufanya kilimo, kwa sababu tembo wamefafanya hapa pamekuwa ambapo mazao yanavurugwa na hatupati nafasi ya kulima na kuishi kwa starehe kwa kuogopa ujio wa tembo.